Sawa, asanteni sana. Naitwa Kenyongo Misheke na leo nataka kuzungumzia jambo moja ambayo sisi wa Kenya tunafinyika na bei ya kitu inaitwa uchumi. Lakini nimeshangaa sana kuona tume inaitwa SRC ambayo imekuwa ikipatia our state officers pesa, ikiongezea mtu anaitwa William Samoei Ruto na brigedia yake yote. Ati saa hii William Ruto anajiekea mshahara yake kutoka 1.4 million anaweka to 1.55 million. Ili kitu inaitwa depreciation ikiweza kuja saa hii juu inaelekea, ati William Ruto yeye asihangaike, akuwe na pesa na watu wanaitwa state officers kama majudges, kama ma PS na kama ma CS wake. Hiyo ni jambo ambayo tunafaa tuikemee katika Kenya hii, na tunataka tuambie wabunge wamewekwa mfuko na hao watu wanaitwa William Samoei Ruto na brigenia yake. Hii kwa nini hao watu wakienda kujiongezea mishahara amnanga hata haja ya kuambia mwananchi wa kawaida? Lakini mwananchi wa kawaida pale, mama mboga, kijana wa boda, saa hii anapingwa, yani ameangaliwa na bei ya uchumi ya juu. Number 2, kuna hii mambo ya finance bill na nimeona koti, High Court imesimamisha. Sisi hatukuwa tunataka hiyo finance bill isimamishwe, tulikuwa tunataka iende through, na leo tulikuwa tunagojea bei ya mafuta iende juu, lakini juu hiyo finance bill imesimamishwa, leo hii mafuta itaenda juu. Tulikuwa tunataka iende juu, tulikuwa tunataka iende juu kabisa, ili tuone maisha ya Wakenya, tuhangaike sisi wote tukufe. 2027 haiko mbali, tuko na nyinyi bumper to bumper. Lazima muende nyumbani. Wabunge wa Mount Kenya lazima nyinyi wote muende nyumbani. Ule tutabakisha tu kiongozi wa Mount Kenya atakuwa Wamuchomba peke yake. Kwa sababu mimi naongeanga hapa kila siku nikiongea mambo ya Mount Kenya. Saa hii watu wa Mount Kenya saidi wamesukumwa sana na hii mambo ya finance bill. Saa hii miraa yetu kutoka Meru tunaenda kuwekewa permit ya kusafirisha nje at 20,000. Kurenew hiyo permit itakuwa 20,000. Mama wa kioski pale wanauza miraa atakuwa analipa 4,000 per year. Na ukiuza 1 kg lazima utume 2 shillings katika hii serikali. Number 2, kuna hao watu wengine ambao walikuwa na wamerekrutiwa wa kuchukulia sisi watu wa bodaboda, sisi vijana wa kuuza soko, wa kuuza tumatunda pale. Ati kijana nenda anafanya kitu inaitwa paramilitary. Anafanywa paramilitary pale RTS Eldoret. Anakuja na kuitisha pale, ukikosa hatujui next solution ilikuwa gani. So hii serikali imekuwa log. Hii serikali ya wafisadi, hii serikali ya William Ruto ambaye saa hii anajiongezea pesa si kila siku anaongezea watu katika maofisi, ako na ma CS wengi hata kushinda. Na juzi tuliona pia ameongezea strangers katika cabinet. Mimi tangu nizaliwe mimi si mzee sana, lakini hata huyo Kibaki mwenye wanasemanga alikuwa the best president, sijaiona public, anaitwa Public Service Commission, kwa huyo head of Public Commission akiwa ameketi katika cabinet. Sijaiona secretary general wa chama ati saa hii secretary general wa UDA anakaa katika cabinet meeting. Ni wa nini? Ako na haja gani katika hiyo cabinet yetu? Ni kukula tu allowances, kujipatia macheo haiko. Na mnakumbuka huyu William Ruto akifanya campaign alikuwa anatuambia ati serikali ya Azimio yenye itaingia itakuwa ya kujitengenezea vyoo. So nikimalizia, William Ruto, you have a tough journey ahead of you. Na nataka ujibrace up. Iba venye unataka kuiba. Lakini 2027, I mean 2027, hiyo ofisi utakuwa unaionea paa. Na before hata tufike hapo, kuna vile mambo inaweza ingiana, tukutoe hapo by force. Na by the way tulikufanya campaign, tulikuwa tukutoe hapo by ballot or through by bullet. So this time you have to think twice. Hii mambo unaleta ya kishenzi tunaweza kutoa hapo by bullet. Asanteni sana.